Cha nini sasa hicho?
Asikiliza. Hapa lengo ni mimi nipande kwenye hili, nifike pale juu, tunafanya kama American Got Talent. Alafu nanipa hii napanda juu kabisa ndo natangaza show.
Kuwa serious mwanangu.
Sikiliza. Ndio kweli. Sikiliza, nisikilize.
Ishi hapo hapo.
Nisikilize.
Koi, ishi hapo hapo.
Itabidi unipe hilo.
Koi, kama una mpango wa kujiua uniambie.
Ndutu sio kujiua.
Niambie kabisa niende mbali.
Nisikilize.
Hapo hapo tangaza.
Hapa lengo ni kwamba hata Israel Mbonyi mwenyewe akiona aseme kweli Watanzania wamejipanga na wana creativity.
Anzia sasa hapo hapo. Hii creativity noma.
Natakiwa unipe hilo ni nipande huku juu.
Yaani ulisimamisha hapo juu.
Kama American Got Talent.
Alafu uende kule juu. Na hiyo rangi yako katuletee giza duniani. Tangaza hapo hapo.
Nisikilize.
Koi, sikiliza, tunakupenda.
Ndutu, hii event ni ya tofauti.
Ndio, tangaza hapo hapo, osha na nani?
Sikiliza. Wewe umeona ya Mlimani City tunatangaza hivi? Tarehe 2 Mlimani City hamna aliyetangaza hivi, si ndio?
Koi.
Sisi acha tutangaze hivi kwa ajili ya tarehe 3 hapa Leaders Club tunatakiwa hapa wajae watu zaidi ya 20,000.
Haya.
Sasa watu unawaletaje bila creativity?
Koi, sikiliza, mimi nakupenda.
Nisikilize.
Shuka. Kama ulikuwa unataka niingize kwenye kesi ya
Nisikilize. Hii event inaitwa Wakati wa Mungu. Mungu mwenyewe atajua.
Wewe, watu wale wa Babeli walianza hivyo hivyo, kutaka kwenda juu, Mungu tutaanza kuongea Kichina.
Sasa sisi lengo letu sio kumfuata Mungu. Lengo letu ni kufuata watu, kutoa tangazo watu wajue.
Sisi shuka Koi, Koi. Shuka, mimi matatizo sitaki, ukianguka wewe mimi ndo nitakuwa shahidi, mambo ya kufungwa sitaki. Shuka Koi.
Basi ngoja nifanye hivyo hivyo hapa.
Koi wewe.
Nani? Mbona unanitisha?
Wewe watu.
Mbona unanitisha?
Mimi sijaja na wewe, mimi sijaja na wewe, naondoka.
Wewe una imani kweli wewe?
Mimi imani ninayo, shuka sasa.
Ngoja nitangaze basi.
Tangaza hapa hapa.
Jamani, tunakutana Leaders Club tarehe 3 kwa ajili ya Wakati wa Mungu Double Impact. Ukisikia neno double impact ujue kweli ni jambo ambalo sio la kawaida. Anakuja Israel Mbonyi kutokea Rwanda, yule aliyeimba nina
Imba, shuka, shuka Koi.
Nina siri na Yesu.
Yesu, yani fanya niwe shuka.
Ehe. Sasa unaona mtu anaimba hadi ana siri na Yesu.
Njoo tuingie chini, ukawi kucheza.
Mimi ndo nataka huku nikajua hiyo siri.
Ukawi kucheza huko, shuka. Utacheza na kujua, shuka.
Ndugu, unakosa imani.
Njoo, imani ipo, njoo.
Nipe hilo.
Koi, utaanguka.
Hapo watu wataona tumefanya tangazo la kawaida.
Yesu mwenyewe alipandishwa juu akuruka. Shuka kule. Shuka. Nishachoka kwanza hapa.
Kwa hiyo umekosa imani kabisa.
Shuka Koi jamani. Yesu mwenyewe alisema usimjaribu Bwana Mungu wako. Shuka.
Tukutane hapa Leaders Club tarehe 3 ambayo itakuwa ni Jumapili kwa ajili ya Double Impact. Hii ni wakati wa Mungu.
Shuka sasa.
Au niifanye hivi kwenye kushuka ndo ni dive.
Koi shuka jamani. Usinishirikishe tena kwa matangazo yako.